Sijui saa wala siku. Hizo hizo dakika unazopewa, hizo sekunde unazopewa, nikushirikishe, zitumie vizuri, zitumie vizuri. Shetani asikufanye kwamba uko bize akakupa roho ya ubize, alafu ghafla siku ikaja baada ya dakika 15 hizi nikuombee, tutoe matoleo, matangazo dakika chache sana. Ukiandaa matangazo dakika chache sana, funga ibada, nikuruhusu urudi ukiyatafakari haya. Vitu saba ambavyo unalazimika kuvifanya ukiwa duniani ili thamani yako pia ipandishwe mbele za Mungu, uonekane ni wa maana na safari yako uhitimishe salama. Moja, jitahidi kuwa makini katika eneo la kusifu na kuabudu katika roho. Jitahidi kuwa makini katika eneo la kusifu na kuabudu katika roho. Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Mungu ni roho. Mungu sio mtu. Mungu hana mwili. Mungu ni roho. Nao wamwabuduo imewapasa, imenipasa, imekupasa kuabudu katika roho na kweli. Uwe makini sana katika eneo hili. Hili eneo linakupandisha thamani yako machoni pa Bwana. Hili eneo ni eneo moja nyeti muhimu ambalo Mungu analipenda alione kwako na kwangu. Mungu huketi katikati ya sifa. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda kunyenyekewa. Mungu anapenda kuinuliwa. Mungu anapenda kuinuliwa. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kuabudiwa katika roho na kweli. Uwe makini kwenye eneo hili. Usifanye mlago, usikosee hapa. Usikosee, huu ndio msingi mkubwa. Jue sana Mungu katika eneo hili ili Mungu awe na amani na wewe. Mjue sana Mungu anastahili kuabudiwa, kusifiwa, kutukuzwa. Mwingine unaona ni kama tu vikatu, ni kama tu vituko fulani. Watu wanasifu, watu wanaabudu, watu wanapomoka mpaka hapo chini kwenye sakafu. Wewe unaganda tu umekalia kiti. Unafikiri ndio mwenyekiti wa kikao. Kwa Mungu hakuna bosi. Kwa Mungu hakuna aliye nacho wala asiye nacho. Kwa Mungu hakuna tajiri wala maskini. Kwa Mungu hakuna mtwana wala muungwana. Kwa Mungu hakuna aliye na elimu wala asiye na elimu. Kwa Mungu hakuna aliye na cheo wala asiye na cheo. Sote tunapaswa tuanguke, tuabudu, tusujudu. Tuinamie Mungu, tumwambie unastahili.
Surrender pale unapoazimia kumwabudu Mungu, kumsifu Mungu katika roho na kweli. Hii sio burudani. Unapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu, ondoa mawazo ya burudani, kana kwamba uko kwenye densi za kidunia, kana kwamba unakumbushia enzi zile ulivyokuwa. Hapana. Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anapenda kuabudiwa. Mungu anapenda kutukuzwa. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kuinuliwa na watoto wake. Mungu anapenda kuinuliwa na viumbe vyake. Mungu anapenda, anapenda, anapenda Mungu, anapenda Mungu, anapenda Mungu, anapenda Mungu kuliko unavyofikiri wewe ukoje. Wewe unamkadiriaje Mungu? Unamwelewaje Mungu? Unamchukulieje Mungu? Acha mawazo ya kumchukulia Mungu kama kipepeo. Mungu sio kipepeo. Mungu ni Mungu. Mungu anatisha. Mungu ni wa kuogofya. Mungu ni wa kutetemekewa. Mungu ni mkuu. Yesu alipokuwa yuko pale msalabani, Biblia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9 dunia ilisarenda, jua lilisarenda, likasujudu, kukawa giza masaa 3. Mwana wa Adamu, mbingu zinamwabudu, zinamheshimu. Jua likaacha kuwaka, likasema siwezi mimi kuwaka ndani ya mwana wa Mungu na kumtesa kwa moto huu wa nishati ya jua, siwezi. Huyu ni Mungu wa kutisha. Likazima, kukawa giza dunia yote masaa 3, tangu saa 6 mpaka saa 9 Yesu anapokata roho. Utampimia kipimo gani Mungu anachostahili kuabudiwa? Ni rula gani utakayopimia? Ni kipimo gani cha mita, cha futi, cha kilomita, cha sentimita, cha maili ya kumpimia Mungu? Mungu hapimiki katika eneo hili. Na ndio maana shetani alipoutamani ule utukufu jinsi Mungu alivyoabudiwa, akataka na yeye apindue enzi ya mbinguni, aabudiwe yeye. Mungu akamkomesha, Mungu akamwadhibu, Mungu akamtupa mpaka nchi, akamhukumu hukumu ya milele. Ndio maana shetani hana nafasi ya kutubu mpaka kesho, kwa sababu tangu ametupwa hukumu yake ilianzia pale, na jehanamu ikaundwa wakati huo kwa ajili ya shetani na malaika zake, kwa sababu alitamani utukufu wa Mungu achukue yeye. Mwanangu, usichukue utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu unabaki kuwa Mungu peke yake. Mungu hashei utukufu na mwanadamu. Mungu hashei utukufu na kiumbe. Yeye peke yake ndiye anayestahili kusifiwa, kuabudiwa, kutukuzwa, kuhimidiwa, kuinuliwa katika roho na kweli. Usimwabudu Mungu uko mkavu mkavu tu. Umefunga roho yako, umefunga moyo wako, mawazo umeyatawanya, mawazo umeyasambaza huku na kule, alafu unasema unamwabudu Mungu. Mungu haabudiwi hivyo mwanangu. Mbingu zinamheshimu. Maserafi, makerubi, wazee 24 wenye uhai wanne Una busara. Hauko miongoni mwa wanawali wale wapumbavu watano, uko miongoni mwa wanawali watano wenye akili. Jambo la pili, uwe na muda wa kusoma neno la Mungu. Uwe na muda wa kusoma neno la Mungu. Usipokuwa na muda wa kusoma neno la Mungu utakuwa msanii, utakuwa mwigizaji. Na safari hii utakuwa msindikizaji. Utakuwa msindikizaji. Wangapi wameona watu wanaowasindikiza ndugu zao na mizigo wanaokwenda safari alafu wenyewe hawasafiri? Wangapi au umewahi kufanya hivi? Umewahi kusindikiza alafu hukusafiri? Anaingia kwa neno la Mungu mara tatu. Kitu kinachoangaliwa na Mungu. Hivi ndio vitu ambavyo Mungu anaviangalia kwako. Je, unaabudu katika roho na kweli? Je, unasoma neno lake kila siku? Jambo la tatu, je, unatumia muda wako katika maombi? Unatumia muda wako katika maombi? Hilo jambo la tatu. Tumia muda wako katika maombi. Jambo la tatu, hivyo ndio vitu ambavyo Mungu anaviangalia kwako. Moja, unamwabudu Mungu katika roho na kweli na kumsifu. Tatu, mbili, unasoma neno lake kila wakati. Tatu, umetenga muda wa kuomba. Nimekwambia muda huu nashika mwezi wa tatu, nimetenga muda na Mungu akaukubali akauweka muhuri. Niko kwenye maombi. Kama sina maombi mwenzangu, Mwamupande, kama sina maombi sifai kukuchunga. Nitakuchungaje kama sina maombi? Eti kiama, nitachungaje mimi kama sina maombi? Nitachunga nini? Mwisho wa siku nitakuletea majanga tu, maana alivyo kuhani ndivyo watu wake wanavyokuwa. Sasa mimi nataka nikutangazia, nikuelekeze kama sivyo hivi unavyoishi wewe. Nimetenga muda wangu, maisha yangu ndani ya mwaka siku 300 na ngapi? Na sitini na ngapi? Na sitini na ngapi? Siku zangu nyingi ni za maombi kuliko siku za kula. Mwenzangu, unaishi bila maombi? Wazee wa kanisa msiishi bila maombi. Na leo mama ambao wamezeni wazee wa kanisa, kama kila siku anataka msosi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, naomba taarifa yako. Kwa sababu wewe ndiye anayekuagiza na wewe ndiye unayehangaika jikoni. Na wewe ndiye uliyebeba siri zake. Kama hutaniletea, Mungu ataniletea. Nikikubaini mama, una mzee wa kanisa anayekaa kwenye madhabahu hii yangu, anakaa na mimi, yuko karibu na mimi, wewe unampikia chakula kuanzia Jumatatu, sio mgonjwa huyo. Sio mgonjwa huyo, wala hana nani ya kidaktari huyo. Amina. Alafu anakwambia marufuku kumwambia mchungaji. Hata usiponiambia Mungu ataniambia. Siku Mungu akiniambia, wewe pamoja na yeye mtakuwa matatani. Nimezungumza habari ya maombi. Shetani anakutafuta usiku na unavyotumia muda wako kuhubiri Injili na kufundisha neno la Mungu kwa wengine. Unavyotumia muda wako kuhubiri Injili na kufundisha neno la Mungu kwa wengine, hiyo inakupandisha thamani. Na hiyo naweza nikasema ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinakutengenezea makao mbinguni na heshima kubwa ya kuvishwa taji na kuishi kwenye makazi yako ya milele. Unavyotumia muda wako kuhubiri Injili na kufundisha neno la Mungu kwa wengine. Mwalimu alikuwa anafundisha shule ya wanafunzi na maandiko juu ya Injili ya Paulo. Alisema ukolee kwa watu wote, ukolee. Tumia nafasi hiyo. Mungu anaiangalia sana, na hiyo ndio inayokupandisha maksi pia kwa Mungu wa mbingu na nchi. Sijui kama umeelewa. Jinsi unavyotoa sadaka mbalimbali kwa uaminifu. Jinsi unavyotoa sadaka mbalimbali kwa uaminifu.
Unakwenda kukutana navyo mbele ya safari. Haishi mpaka imeisha. Unavyotumia muda wako kulitumikia kanisa na ufalme wa Mungu kwa ujumla. Hilo ndio swali la mwisho. Unavyotumia muda wako kulitumikia kanisa na ufalme wa Mungu kwa ujumla. Unavyotumia muda wako kulitumikia kanisa na ufalme wa Mungu kwa ujumla, hapo pakoje? Pako salama? Hivi vitu saba ndivyo unavyokwenda kukutana navyo mbele ya safari. Ukiamua kujinasua, kuvifanyia kazi sawa sawa, umepona. Lakini ukiamua kuvipuuzia na ukavizembea na ukavitupilia mbali, safari yako ni giza mbele.